Mtazamaji wa Umoja TV, mambo vipi? Na hii hapa ni exclusive interview na tumekutana na Brother Matonya. Mimi naitwa Baba Clare, karibu sana kwenye exclusive interview na Brother Matonya. Brother Matonya, mambo vipi?
Ya, niko poa, niambie.
Bana, fresh sana bro. Kwanza hongera kwa kupendeza sana.
Thanks. Asante.
Mwenyewe umesababisha au labda shemeji ndo kasababisha ukaonekana uko smart like that?
Ni mwenyewe napenda tu kupendeza, lakini pia na watu pembeni ambao wanasababisha napendeza zaidi. Yeah.
Imekuwa ni habari njema sana kukutana na wewe Brother Matonya, kwa sababu pia tumeweza kupata moja kati ya story kwenye vyombo vya habari kuhusiana na wewe kupata mtoto. Je, kuna ukweli wowote kuhusiana na hili bro?
Yeah, nimepata mtoto wa kike. Nimepata mtoto wa kike kutoka London. Na sasa hivi hana hata mwezi mmoja, lakini nashukuru Mungu nimempata akiwa salama. Tulikuwa tunaomba usiku na mchana, lakini pia sio kuomba usiku na mchana, nilikuwa naomba siku zote nipate mtoto wa kike. Kwa hiyo maombi yamefanikiwa. Yeah.
Na huyu mtoto ni umepata na msichana wa hapa hapa Tanzania au ni nje ya Tanzania bro? Maana umesema yuko kutoka nje hapo.
Yeah, ni nje ya Tanzania. Ni nje ya Tanzania.
Umezaa na mzungu.
No, sikuzaa na mzungu. Mama ni Mkenya. Baba ndio mtu wa UK. Kwa hiyo ni half caste huyo. Sasa tukazungumza hivyo.
Hongera sana bro, na tayari kashapewa jina au bado?
Actually mimi tunavutana kidogo na mama yake. Mimi nataka kumpa jina la mama yangu na yeye anataka kumpa jina la mama yake. Kwa hiyo lakini ni mapenzi yetu yanavutana hivyo. Kila mmoja ana furaha sana. Kwa hiyo nitakuja nitaongea rasmi jina la mtoto, lakini sio leo. Yes.
Tujue pia kuhusiana na huyu mtoto atakuwa yuko hapa Tanzania au atakuwa huko London ambako ndiko kwa babu yake tuseme, au kuna process nyingine ambazo mmezifanya yeye kuweza kukaa sehemu nyingine tofauti na hapa?
Ya, mtoto sasa hivi amezaliwa huko, kwa hiyo yuko huko. Kwa hiyo mimi ninachokifanya ni kumaliza kazi zangu, alafu niende huko. Alafu nikienda huko nitakuja rasmi kumleta kwa wazazi wangu. Kwa hivyo sina wasiwasi na hilo. Mungu anisaidie nifike salama, nirudi salama. Nikirudi salama tutakuja tutamfanyia na sherehe kidogo, na nitakualika tufanye sherehe kidogo kwa ajili yake.
Tafanyia Dar es Salaam au tutaenda Tanga?
Of course tukimfanyia Tanzania basi inatosha. Tukimfanyia Tanzania, iwe Dar es Salaam, iwe Tanga, iwe Zanzibar, iwe sehemu yote, lakini tukimfanyia Tanzania ni Tanzania yote imefurahia.
Okay, na tukiachana na habari za wewe kupata mtoto, pia tulipata tetesi kuhusiana na wewe kumkimbia video vixen kwenye video, na hii habari alitoa Mwijaku. Hii ina ukweli wowote mzee?
Ya, cha kwanza niseme Mwijaku, wewe umesikia wapi?
Tuliona tu kwenye interview kazungumza hichi kwamba nani Brother Matonya amemkimbia video vixen, ndio maana tukasema tupate ukweli kutoka kwako kama hili jambo lilikuwa la kweli.
Tulikuwa na washiriki wengi wa video ambao wameshiriki pale, lakini kama Mwijaku amesema, mimi cha kwanza nasema Mwijaku na mheshimu. Cha pili, Niseme kwamba Mwijaku akiongea yuko kazini, yuko kwenye kazi yake. Cha tatu niseme pia Mwijaku, kwa taarifa ambazo nazipata, kama yeye anavyorekebisha tabia za watu, naye kuna muda mwingine anateleza. Mimi naweza kuwa kaka yake au naweza kuwa mdogo wake, yote inawezekana. Kwa hiyo pia ni mshauri, kama mimi nampenda na yeye ananipenda, asijaribu kuongelea maisha yangu hata siku moja. Siko tayari aongelee maisha yangu. Hajui nilipotoka na hajui ninapokwenda. Sijawahi kuthubutu wala sitathubutu kumuongelea yeye, wala hajasikia nikimuongelea mtu yoyote. Kwa hivyo awe na adabu kama nilivyokuwa na adabu mimi. Nampenda na yeye ananipenda. Hatujawahi kuongea chochote wala hatuna mazoea mimi na Mwijaku. Kama ulivyoniambia, unajua nyinyi waandishi wa habari mna maneno yenu mnayajua. Kama ameniongelea hivi kama ulivyoniambia, mimi sijui, lakini kama kweli amesema hivyo sio vizuri. Unajua mimi nimehaso muda mrefu, nimetafuta muda mrefu maisha yangu, nimeyatafuta miaka mingi, karibia miaka 13, 14 nyuma. Sasa ni mbali sana. Mimi Mwijaku nimekutana naye hapa miaka miwili mitatu, na nimemjua kupitia shughuli zake za Clouds. Kwa hiyo nisingependa nimzungumzie vibaya kama yeye alivyonizungumzia vibaya, kama mlivyoniambia. Kwa hiyo namuomba kaka yangu asirudie, mimi sipendi kama amezungumza hivyo, mimi sipendi, na napenda anarekebisha tabia za watu, lakini ajaribu kufanya uchunguzi kabla, asidanganye kamera. Kuna watu wako vijijini wanajua mimi nafahamiana na Mwijaku, tunakula meza moja. Hatujawahi kula meza moja wala hatujawahi kukaa pamoja hata siku moja. Na kitu ambacho naweza kusema, nampenda na yeye najua ananipenda. Aheshimu sana safari yangu ile ambayo amenisikia kutoka kule. Nimetoka kwenye vigingi, kwenye matatizo mengi sana. Asinirudishe kwenye matatizo kwa ajili ya kunipaka choo kwa watu ili wanione mimi ni mbaya. Ni mbaya sana. Mimi sina haja ya kumpaka choo kwa sababu simjui na yeye hanijui. Wala alivyosema ananifahamu, nishawahi kukaa naye, sijawahi kukaa naye hata siku moja. Hilo nalisema wazi. Wala asinigombanishe na familia yangu na watu wangu wa karibu. Kwa kama kuna watu wengine wanamtuma, basi akuwe makini sana, sababu nilikotoka ni pabaya kuliko ninapoenda. Mimi sijui naenda wapi. Tunavyoishi, tunaishi, miaka ikienda hatukaribii mazuri tu. Yaani unapohaso ukaribii mazuri tu. Yaani umri unapokwenda, unapoendelea kutafuta mafanikio, basi unakitafuta na kifo. Kwa sababu umri unapoenda unakuja uzee, kifo ndo kinafuata. Kwa hiyo naomba awe na nidhamu sana na kauli zake anavyoziongea. Mimi ni mpole sana. Mengi yanayozungumzwa, Matonya yuko jela China. Sijawahi kukaa jela China. Ni watu wabaya wanamzungumzia Matonya kwamba yuko jela China.
Sijawahi hata kupita transit China, au kama nimepita, nimepita kwa mazuri. Muziki yeye ana style yake hiyo. Kuna wengine wanakuja, umeelewa? Kuna watu wanapiga mpaka picha za uchi, wanakuja wanafahamika kwenye jamii. Kila mtu ana style yake. Mimi nampenda na sitaki maneno na mtu mimi. Mimi sitaki maneno na mtu. Kwa hiyo kama mimi nitakuwa kuna binti amefanya nini kwenye video zangu, matatizo yanatokea, lakini kama ilivyotokea kwenye video ya Chapa, ni video yangu mpya Chapa. Kwa hiyo Chapa ni video ambayo imetoka juzi na kama siku tatu mbili, na umeniambia watu wote ambao nimefanya nao kazi, tulikuwa karibia na watu 48 ama 60, wote nimefanikiwa kuwalipa. Sio kazi ndogo, sio kazi ndogo kulipa watu wote. Kwa hiyo kama kuna mtu mmoja limetokea tatizo, asibezi kwake kwa ajili ya kuuza TV, asibezi. Mimi si ni mdogo wake ama kaka yake, anipigie. Unajua unaweza ukapewa taarifa alafu labda kuna mtu amekusukumania. Anyway, tuache hiyo habari. Nampenda na yeye ananipenda.
Kiroho safi tumemsamehe.
Imetosha, imetosha. Mimi nampenda, napenda movement zake, lakini naomba kazi zake azifanye vizuri. Hiyo ni kazi ya Mungu anaifanya.
Bwana, shukrani sana brother Matonya, asante pia kwa time yako.
Nashukuru pia.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule zake za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora, lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana.
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule 4 tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School. Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.